Hiyo ndo hali. Sasa twende kwenye kusema uongo. Uongo uliokuwa halali ni upi? Uongo uliokuwa halali, tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka fadhila juu ya mambo matatu katika surati Nisa. Mwenyezi Mungu akasema katika surati An-Nisa, Mwenyezi Mungu akasema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqati au ma'rufi au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Kwa mujibu wa aya hiyo, anasema hakuna kheri katika minong'ono na vikao wanavyokaa waja ama watu watakaokaa, isipokuwa amrishane kutoa sadaka la kwanza, au maarufi, au kufanya mema, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, au islahi baina nas. Hili ndio tunalolitaka, au kusuluhisha watu waliogombana. Hapa ukisema uongo hupati dhambi. Uongo wenye thawabu, kusuluhisha watu waliogombana, wamehitilifiana, ukawapiga uongo wewe mpaka wakakubaliana. Hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, uongo huo wewe sema. Utambua mwingine atakuja, wewe unapatanisha watu lakini unasema uongo hivi hivi. Ehe, mwambie huu uongo una thawabu sana, uongo huu, midamu hawa watapatana. Unamjua mmoja anapenda kusifiwa, mmoja anapenda pesa. Sasa unataka kuwapatanisha, utawapatanisha vipi? Lazima wape vile vitu vyao, mmoja umsifu, mmoja umpe pesa. Sasa huyu akumpa pesa utamtumia njia gani? Una kijishingi chako 5,000, mwenyewe unafanya sadaka kwa ajili ya Allah. Watu wamegombana, majirani hawasemi, jirani kwa jirani, na wewe ndio upo pale unashuhudia, na wewe ndio jirani mwenzao unashuhudia, wale wapatanishe. Sio wewe uanze kuinua magwaguro, mpe vidonge vyake, mpe mpe mpe, bata bado. Fisadi mmoja na wewe basi, we hasidi wewe, unachochea moto wewe. Na hivi ndivyo ilivyo. Wakati mwingine mnabaguana majirani, na wewe ukisikia kwamba yule jirani amegombana na pengine hususan na wewe umegombana naye, ndio unasema mbea ukazidi, mwengeze huyo, mimi tushagombana huyo, mfisadi kweli kweli huyo. Maana unachochea baada ya kusema kwamba jamani nye sisi sote tumekushagombana watu watatu tena, basi tuacheni mambo haya. Wewe umegombana na yule na mimi nimegombana na yule yule. Sasa mimi siwezi kuambia tena sote tuzidi kugombana na yule. Sisi sote watatu turejee kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mpenda pesa unakijichukua kishilingi chako 5,000 hicho hicho ulichofanya vikao hicho. Mwambie mumeo tu, mume wangu bwana, hii shilingi 5,000 nimeipata, lakini nataka kuifanyia jihadi fi sabilillah. Kuna wanawake wenzangu wamegombana, lakini mmoja anapenda pesa, na ikiwezekana na wewe kama una 5 tia hapa ziwe 10. Shafahamu? Ili twende tukagomboe pale. Anateketea jirani mwenzetu, anagombana na mwenzio, hawaelewani, taka wanapelekeana. Akifagia huyu anasukuma taka, anamfanya mwenzio ndo kunajaa kule, mradi balaa. Sasa tusaidie hapa. Na mume akiwa madhubuti anasema ndiyo mke wangu, fanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa unasema uongo, unajua wewe? Koko hodi, karibu. Assalamu alaykum, wa alaykum salam. Ah, unajua vipi? Vipi? Zatoka juzi kwanza. Nzuri kwanza atakununia hata wewe. Nzuri. Na ndo kazi yake mtu tamkuta kanuna kama tanga la jahazi. Nzuri. Shoga umenuna, kwani amekukuta wapi? Kwani huyu hajui? Shoga nyamaza tena, haifai. Unajua mimi nimekuja huu ujaji wako wewe na kwa sababu ya jambo lile lile. Sasa tutataka kujua jambo gani? Si lile ulilona alosema. Sasa yule kashakiri, kashakoma. Kakoma, kanambia kwa mdomo wake, shahidi Rabbi. Wallahi nakwambia. Lakini dada we, sikiliza. Si hayo tu, baada ya kuamshako sana, kasema msameheane, yaliyopita yamepita, na sadaka yako hii kanipa. Kazitoa mfukoni mwake hizi. Tamwona anaanza kucheka cheka, mpenda pesa ati. Mwambie na mimi nimemsamehe. Leo yamekwisha. Hayapo tena, roho yangu safi. Kwa shilingi 5,000. Maana pengine hata ungemwambia aya asingeisikia. Lazima itumike hikma.
Maana wakati mwingine ukiipeleka aya na jitu haliko kwenye masuala ya aya, anaweza akatukana. Nendeni huko viustazi viustazi, lakini mpelekee pesa umsikilize. Halafu tena hapo ndo unaweza kuipenyeza aya ikaingia, kwa sababu yeye ndio mgomboa zaidi, ile pesa si aya. Kwa hivyo unalitizama jitu lilivyo ndo uliingie. Hata wake wengine hawasikilizi waume zao kwa aya, ndio nyie kina Allah ataleta. Lakini akinunuliwa cherehani meno mpaka nje, Mungu wangu unavyonipenda we, wala si hadithi. Na hata ukihadithia hamtaki mtu tu, umezubaa mwenyewe tu. Na kama anatakiwa basi aongeze mke mwingine. Tumswalini Bwana Mtume.